Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe ya kababu za samaki tamu sana. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali na kuomba sana usubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Bofya kengele itakayotokeza mbele yako ili wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya hapa YouTube. Kwa mahitaji utahitaji samaki nusu kilo na nimetumia samaki wa kopo aina ya tuna. Utahitaji mayai matatu ya saizi ya kati kama hivyo. Vile vile utahitaji vitunguu maji ambavyo umevikata vidogo vidogo lakini sio lazima. Utahitaji limao mbili pamoja na majani ya giligilani ambayo umeyakata membamba membamba na majani ya vitunguu ambayo pia umekata membamba membamba. Kwa upande wa spices utahitaji kijiko kimoja cha pilipili manga, pilipili ya kuwasha nusu kijiko na vile vile utahitaji paprika ambayo sio ya kuwasha kijiko kimoja, chumvi kiasi chako pamoja na uzile kijiko kimoja mpaka nusu kijiko. Utahitaji kipande cha tangawizi pamoja na kitunguu thomu na vile vile slesi 4 za mkate mpaka 5. Kwa kuanza, changanya spices zako ambazo ni kavu kwenye samaki, vile vile uweke kitunguu thomu na tangawizi ambao umevipara, na baada ya hapo utakamulia limao na utachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyike kabisa. Na vikisha changanyika vizuri kabisa, utateleka sufuria jikoni kwa moto wa kiasi na utaanza kupika kwa moto mdogo mdogo ama moto wa kiasi mpaka pale utakapoona samaki wako amekauka maji kabisa. Na mimi hapa sikutumia mafuta kwa sababu samaki wangu ni wa mkebe ambaye alikuwa tayari kwenye mafuta. Baada ya kukauka maji vizuri, utaweka vitunguu pamoja na giligilani na majani ya vitunguu na utachanganya kwa takriban dakika 2 mpaka 3. Na ukishaona vimechanganyika vizuri kabisa na vimekauka maji, itakuwa tayari samaki wako wameiva na utaweka pembeni uwaache wapoe. Hatua inayofuata utaweka slesi zako 4 mpaka 5 za mkate kwenye bakuli na utaweka maji na utaanza kuzikamua maji kama hivyo, alafu utaweka kwenye samaki ambao tayari walishapoa, na baada ya hapo utachanganya vizuri mpaka mkate uchanganyike vizuri kabisa na samaki. Na ukishaona vimechanganyika vizuri kabisa kama hivyo, utaanza kutengeneza shape ya kebab. Na kwa kutengeneza shape ya kebab utachukua mchanganyiko kidogo, utatengeneza kama tonge hivi, alafu utafanya kama ninavyofanya kwenye video hapo mpaka upate shape ya kebab kama hiyo, na utazipanga pembeni kwenye bakuli ama kwenye tray. Na baada ya hapo utavunja mayai matatu, na baada ya mayai matatu kuyavunja utachanganya vizuri kabisa mpaka yachanganyike. Na yakisha changanyika vizuri kabisa mayai, utaanza sasa kuweka kebab zako, na hakikisha tayari ulishaweka sufuria jikoni ambayo ina mafuta tayari na yameshapata moto wa kiasi ambao ndo utatumia kwenye kuchoma kebab zako. Na baada ya hapo utachoma kebab zako kwa moto wa kiasi, moto wa medium, yani wa size ya kati ambao sio mkali sana wala sio mdogo sana. Na hapa utahakikisha unazichoma, utakuwa unazigeuza vizuri kila wakati ili uhakikishe zinaiva na kupata rangi moja pande zote mbili. Na mimi kwenye kuzikaanga hizi kebab nilitumia takriban dakika 2 kwa kila upande, na zikishapata rangi nzuri ya golden brown kama mnavyoona, utazitoa tayari kuchuja mafuta, na utaendelea hivyo hivyo na kebab zako zote mpaka pale utakapomaliza. Na baada ya hapo kama mnavyoona kebab zetu zimemaliza, yani zimetoka ziko crunchy sana kwa nje na ni tamu tamu sana, na tutavunja moja ili muweze kuona jinsi ilivyotokeza. Yani kebab zetu zimetoka zina ladha nzuri, yani nje ni crunch na ndani ni kavu vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umependa tafadhali na kuomba sana ushare na wenzako. Asanteni sana, bye.